Tumeshuhudia Nabii Mkuu mwaka huu matukio kadhaa yametokea, lakini miongoni mwa tukio kubwa ambalo limetokea ni lile la Kariakoo, jengo kuporomoka.
Ndio.
Mtu mmoja nikamsikia anazungumza, anasema viongozi wa dini huwa hawaoni hayo, wayazungumze mapema kwamba kuna kitu kitatokea tarehe fulani tarehe fulani, kwa hiyo tuchukue tahadhari.
Aha.
Na natamani kujua kwako, ni vitu ambavyo huwa mnaoneshwa mnaviona ama
Unajua kuna vitu vingi unaweza kuonyeshwa. Kama mimi kama nabii naona vingi, naongea vichache,
kwa nini?
kwa sababu kuna madhara ya kuongea kila kitu. Unaweza kuongea kila kitu watu wakakimbia wakahama mji wakaenda.
Kwamba madhara yanaweza kuwa makubwa kuliko yale mfano yaliyotokea Kariakoo?
Mfano, natoa mfano.
Okay. Naam, naam.
Ukaongea jambo watu wakakimbia wakahama mji wakaenda kukaa milimani.
Naam.
Sasa wanafuata neno la nabii, lakini sasa kumbe kuna vitu ambavyo vinatakiwa uwe na umakini katika kuongea. Kwa hiyo nadhani na pia sio kila kitu cha kuzungumza, kwa sababu nitakupa mfano mdogo tu. Zamani kwenye Biblia viongozi walikuwa wanachaguliwa na manabii, viongozi wa nchi.
Naam.
Yaani lazima nabii akamshike mtu mkono, amiminie mafuta, aseme huyu ndo atakuwa kiongozi wa nchi.
Nchi, naam.
Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Ndio.
Miaka hii ni miaka ya demokrasia. Watu wanapiga kura kuchagua viongozi na wale viongozi wanafanya kampeni kujinadi sera zao.
Kampeni, naam. Viongozi na watatu.
Nafikiri unanielewa.
Naam.
Sasa kama mambo yamebadilika, unawezaje tena kuingia uanze kusema mimi naona fulani ndio anatakiwa kuwa rais? Mungu kanionyesha. Huyu Mungu anayekuonyesha wewe kinyume cha demokrasia na utaratibu wa katiba ya nchi uliokushawekwa ni anakuwaje? Maana Mungu hawezi kwenda kinyume na utaratibu uliopo.
Naam.
Kwa sababu wewe utasema Mungu, lakini bado itapigwa, watu watafanya kampeni, bado watapiga kura na bado mtu atachaguliwa.
Chaguliwa, naam.
Na asiwe yule ambaye ulikuwa unafikiria. Tumeshuhudia huko nyuma, mimi nimeshuhudia kabisa katika kukaa kwenye hii utumishi, nimeshuhudia viongozi wa dini Dar es Salaam wakimshika mtu kiongozi wa siasa mkono, huyu ndo atakuwa rais, huyu ndo atakuwa rais, na anapiga kampeni na hawi rais.
Rais.
Sasa huyo si nabii wa uongo kweli?
Kwamba inawezekana hilo alikutoka kwa Mungu, hilo lingekuwa limetoka kwake angeshinda.
Alikutoka kwa Mungu, alikutoka kwa Mungu. Kwa sababu kwanza hata huo utaratibu wenyewe wa namna hiyo haupo kwenye Biblia, kwa siku hizi za sasa haupo tena.
Naam. Unahisi njaa labda ndiyo sababu ya hayo kutokea, viongozi wa dini wakati mwingine kutokuwa vizuri?
Of course. Yeah, of course ni njaa. Sasa hapo nadhani umemaliza. Tunaweza kwenda swali lingine.
Kwa hiyo Nabii Mkuu, natamani kujua ni kipi haswa ambacho sasa, ama vigezo gani ambavyo unavitumia, kile ambacho unaoneshwa na Mwenyezi Mungu unachagua sasa kati ya vitatu vinne ambavyo nimeoneshwa, nikiseme hiki hiki nikiseme.
Kwanza napewa maagizo maalum kabisa kwamba restrictions, kwamba hiki sema, hiki usiseme, kinasubiri wakati wake. Kwa hiyo mimi nasema kile kilichopo, kile cha kusubiri wakati sisemi. Kwa sababu Mungu anaona ukisema sasa kitaleta labda shida. Sio kila kitu unachoonyeshwa ni cha kusema. Ni wisdom, ni wisdom, ni hekima tu, busara na hekima.
Kwa hiyo ile ambayo yasemi una yaombea ama una okay, kuna wakati.
Ananipa wakati wake, ananipa wakati wake, na pia huo wakati wake anaweza kuniambia fanya hiki na hiki, labda kwenye wakati wako private wa Mungu, mimi na Mungu, kuomba Mungu, basi ni jambo linapita, naliepusha.
Naam, naam, naam. Nimesikia mara nyingi mnazungumza kwamba kuna wakati Mungu ana sijui ni kuwatokeeni kuzungumza na ninyi. Nasema nasikia mara nyingi viongozi wa dini wanazungumza kwamba Mungu aliwashukia Roho Mtakatifu na nini. Ni kitu ambacho kinatokea, ni kawaida pia hata kwako.
Sasa hiyo lugha ni mambo ya imani kwa kweli. Hilo ni sawa kabisa, ni mambo ya imani. Sio kwamba wamekiuka, wako sahihi, ni mambo ya kiimani.
Naam. Hekima.
Unajua haya ni mambo ya kiimani.
Hekima.
Mtu anaposema Roho wa Mungu alinishukia, uelewe kabisa hilo ni jambo la kiimani, ni fumbo la imani, jambo ambalo mtu mwingine wa kawaida asiyejua haya mambo ya imani hawezi kuelewa.
Naam.
Sasa kamshukia vipi? Kakutana naye wapi? Walikuta, oh, yani huyu anaweza kuonana na Mungu.
Ilikuwaje? Naam.
Si umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini ukishalichukulia kwamba haya ni mambo ya kiimani yasiyoonekana kwa macho, basi unaamini, na ukiamini inakuwa kile unacho.
Ya kiimani. Macho. Naam. Maana yake ni kwamba hayatakiwi pia kuhojiwa sana ama?
Ndio, kwa sababu sasa mtu utamuoja mwisho akwambie Mungu alikutana naye wapi sasa.
No.
Umeniambia mwanzo Nabii Mkuu kwamba unafundisha pia waumini wako kuhusiana na vile ambavyo wanatakiwa kuvifanya. Ziko kanuni za mtu kufanikiwa na kadhalika.
Ndio.
Na tamani pia utueleze kidogo, ni yapi ambayo nafikiri ya msingi sana binadamu yeyote, haswa vijana ambao ndo tunajitafuta leo, tukiyazingatia twaweza kufikia ndoto ama mipango ambayo tumekuwa nayo.
Yeah.
Kwa sababu bahati mbaya iliyoko ni kwamba wengi tunapanga sana vitu vingi mwishoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka, lakini mwisho wa mwaka ukiisha unakuta ni mawili matatu tu ndio ambayo yametekelezwa.
Ndio.
Tunakwama wapi?
I think watu wengi hawajitambui, watu wengi hawajitambui, watu wengi wanafuata mkumbo wa maisha.
No.
Kwa kuwa fulani anafanya kazi uandishi, na mimi wacha nikasomee uandishi, kumbe wewe barabara yako ni hii.
Naam. Nikasomee nyingine. Naam.
Ehe. Sasa kutambua ndo kama ile mithali yangu nilokuambia, maisha ni fumbo, kila mtu afumbue lake.
Naam.
Pale ndo pana mchezo mgumu sana. Kwa hiyo mwingine anaweza kuona kama fulani amefaulu kuwa dokta, medical doctor, wacha na mimi nikasomee kuwa nani dokta, masuala ya hospitali.
Dokta, naam.
Kwa hiyo anakwenda kule na maisha yake yanakuwa kawaida.
Naam.
Kwa hiyo ila vijana watafute kwanza kusudi la maisha yao. Hilo ndo jambo kubwa ningependa kuwaasa vijana, watafute kusudi la maisha yao.
Lina mtu anaweza kuuliza linatafutwaje ama nikalitafutie wapi?
Unajua tu, kwa sababu katika vitu vyote unavyovifanya maishani, kile ambacho unajua kabisa unakimudu vizuri. Kwa mfano, labda nitakupa mfano mzuri. Nimekupa mfano wa kwamba mimi nilikuwa, baba yangu alitaka niwe dokta na alikuwa tayari kunisomesha kwenda kuwa dokta, lakini mimi nikamwambia no, mimi njia yangu ni hii niliyoanza tangu utoto, nitafuata hii hii.
Daktari, naam. Naam, naam.
Kwa nasema sasa, huyu hii njia hii kweli atakuwa anafanya haya mambo ya kanisa namna hii aje awe na maisha kivipi?
Atatoboa. Naam, naam.
Umeona mpaka hapo?
Naam.
Sasa unaweza ukamnyima mtoto haki yake ya kile ambacho anakiweza zaidi. Na sasa najaribu kuwaza, leo ningekuwa dokta labda kwenye hospitali fulani, nisingekuwa na maisha niliofikia sasa hivi.
Na inawezekana tusinge kufuata leo kukuoje.
Kabisa kabisa.
Naam.
Kama tu madokta walioko huko mahospitalini ndani basi. Lakini the way nimefuata ile dream yangu tangu niko na miaka 5, unaona nimefika hapa nilipofika.
Naam.
Leo hii inafahamika kwenye nchi 147. Na bado naendelea. Kila siku watu wananihitaji nchi mbalimbali. So unaweza kuona nilivyoichase ile dream yangu, lakini ningezuiwa pale pale mwanzoni. Kwa hiyo mtoto anaweza kusoma, sio vibaya, lakini pia uangalie dream yake ni ipi, umencourage.
Yeah.
Ile ile dream yake ndio anakuelekea.
Naam.
Yeah. Lakini kingine, anaweza kuwa ameonyesha uwezo mzuri kwenye hiyo dream fulani, ila akawa na kauzembe fulani hapo mbele, akakutana na company nini, akawa na kauzembe ka kuicultivate, kuendelea kuifuatilia ile ndoto yake.
Naam, naam. Naam.
Akishafikia kuwa na kauzembe fulani, ina maana kwamba hawezi kufikia ile ndoto yake, na hilo ndio tatizo la wengi.
Naam.
Yeah.
Nidhamu ni miongoni mwa vingine ambavyo umezungumza sana pia kwenye majukwaa mbalimbali.
Yes.
Ni kitu ambacho vijana hawakijui, kimewashinda, ama nini ambacho kinafanya hiyo nidhamu sasa inatetereka kwa vijana wengi?
Yeah. Vijana wengi wanastaafu haraka sana.
Wanastaafu.
Yes. Yani haraka sana. Mfano kama wewe tu, si una miaka mingapi, lakini mfano unakuta kijana kama wewe tayari anastaafu, anasema mimi nimefanya kazi sana, sioni mafanikio, kwa hiyo mimi naona hii dunia sijui vipi, maisha sijui vipi, nimejaribu kila kitu, nimeenda kila TV, nimeenda kila station, naona tu napigwa vita, sioni maendeleo, sioni mafanikio, kwa hiyo mimi anaanza kulewa.
Yeah. Wakati na miaka 30 tu.
Sasa akianza kulewa utafika wapi sasa?
Yeah.
Maana sasa ukishaanza kulewa ina maana tayari unapoteza barabara yako, kwa sababu ukishaanza kulewa lewa unaanza kupoteza nini?
Unatoka na
Barabara.
barabara, naam, naam.
Kwa hiyo leo umekuta umelala mtaroni, kesho unainuliwa, unarudishwa nyumbani, kesho hivi, mwisho sasa mimi nataka kujiua, mimi naona maisha sijui sikupangiwa.
See, naam.
Sasa ulikupangiwa duniani ulikuja kufanya nini? Si umeona? Kwa hiyo chances zipo.
Naam.
Chances zipo. Hivi vitu vyote vizuri tunavyoviona duniani vipo kwa ajili yetu.
Mtu anaona kama ni vya wachache tu.
Sasa hapana, ni kwa sababu yani hujaweza kuweka ile Consistency, yani kukazia kabisa kwenye maisha kwamba mimi sirudishwi nyuma na kitu chochote, nafuata uelekeo wangu.
Jitihada.
Sasa wanastaafu. Sasa wewe, mimi nina miaka sijui mingapi huko mbele, wewe mtu na miaka 30 umestaafu,
Itakuwaje?
inakuwaje hiyo? Hebu niambie hiyo picha halisi.
Na Na bahati mbaya zaidi nafikiri ndicho ambacho Nabii Mkuu kinasababisha wengi pia wanajikataa. Nilikuona wakati fulani hivi ulikwenda kusaidia mabinti ambao wanafanya biashara ya uchangudoa hapa jijini Arusha.
Yes. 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 Yes.
Sijui kama ni kitu ambacho kinaendelea ama bado.
Yes, ni kweli.
Lakini kumuona mtu amefika level ile, tunaweza labda kulaumu wazazi, jamii, labda iko misingi fulani ambayo kupatiwa wale watu stahiki.
Ya, unajua wote tuko duniani, tunatumia space hii hii, nafasi ni hii, tunatumia wote, nafasi ni moja. Usipokaa vizuri mwingine atakuondoa, atatumia nafasi yako.
Naam.
Kwa hiyo hiyo nafasi ulionayo kwanza ni namba sahihi sana, hakikisha unailinda namba yako na unaifanyia kazi na unahakikisha una achieve life.
Yeah.
Hilo la kwanza kubwa sana.
Naam.
Ukilegea kidogo tu, kuna mwingine ata win.
Overtake, naam.
Akisha win utajigundua ukitaka kurudi kwenye ile nafasi ya maisha yako huwezi tena. Kwa hiyo utaanza kuona unaanza kuishi maisha yale ya matakataka ya kwenda huku na huko, kama hao ndio kwa unasema nimewasaidia.
Ishabebwa, naam. Naam, naam. Naam, naam.
Sasa tunaanza tena kutumia nguvu kubwa kwenda tena sisi wengine wenye karoho kidogo ka kusaidia, kuanza kusaidia, kuwahurumia.
Kuruma, naam, naam.
Lakini pia hata unaweza kumsaidia mtu kama yeye mwenyewe hajakubali kutoka kwenye tatizo, yani hata ungemsaidia bado atarudi tena pale pale kwenye tatizo.
Pale pale. Naam, naam.
Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo.
Ile program lakini bado inaendelea.
Programu ipo, ninao watu wengi wanaowasaidia, waumini wangu wenyewe na viongozi wakishasema kwamba kuna hawa watu na wamewafanyia utafiti kweli wana shida, nawasaidia.
Naam.
Mimi ni kati ya watu naosaidia watu sana kutoka kwenye matatizo, predicaments za maisha yao. Kwa mfano hata watu wasio na mitaji, mara nyingi unakuta mtu labda anauza nyanya za shilingi nani, mtaji wake 50,000.
Yeah, nimeona. Naam. Yeah.
Kwa hiyo anataka nimsupport. Sasa kitu kama hicho unaweza kukuta labda ninampa 500,000. Unakuwa umemboost mtu kama yule, umemboost.
Kabisa, naam, sana.
Kwa hiyo na wanafanikiwa, wapo wanaofanikiwa. Lakini wapo ambao hata ukimsaidia anakula ile hela halafu aendi mahali popote.
Hafanyi chochote. Yeah.
Kesho unamkuta amekaa pale pale pa kuomba tena. Sasa unaanza kujiuliza.
Yeah, imekuwaje?
Yeah, lakini unaona kwamba bora sasa uende usaidie na watu wengine.
Wengine. Naam, naam.
Yeah.
Nabii Mkuu amezungumza mwanzoni kwamba mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda miongoni mwa vile vikubwa ambavyo amefanya ni pamoja na kuwakutanisheni pamoja viongozi wa dini.
Yes, yes, kabisa kabisa.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao haufichi furaha yako pale ambapo labda umekuwa naye kwenye baadhi ya shughuli. Kauli ya mwisho kabisa nakumbuka ulimwambia wakati ule tunafanya maombi tarehe 9 mwezi Disemba kwamba atakula mema ya nchi mpaka atakushangaa.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nini ambacho unakiona kwake?
Siwezi kuongea kila kitu.
Naam.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukiongea unafukuza baraka. Baraka. Unafukuza baraka mapema.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vya kuacha tu kwenye closet, ila vikitimia basi tu unasema bwana anaona.
Yeah. Lakini atakiwa uzungumze sasa hivi ili ikitokea la kutokea tuseme kwamba nabii alizungumza hiki.
Hapana. Nilishaongea siku ile pale, mwenye akili si
Likuwa fumbo sana nabii lile.
kila mtu ana akili, lakini basi wabebe moja, changanya na beba ile moja, utachanganya na mahesabu.
Naam. Lakini mtu mkubwa fulani ambaye unamuona kwa siku za mbeleni huko. Ni mtu mkubwa kwa siku za mbeleni.
Bwana, naomba tuache swali hilo, naomba nisijibu zaidi.
Naam.
Paul Makonda anafanya kazi nzuri sana ambayo tunai appreciate, sio mimi tu, nadhani watu wengi sana, watu wengi, yes.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Nini ambacho unafikiri anaweza kukifanya kama kiongozi wa mkoa wa Arusha ambacho labda ulikuwa unakiona ni kikwazo ama ni changamoto kwa mkoa huu?
Mimi bwana napenda kuboresha sana mji. Unaona, mimi napenda, mimi ni mtu mwenye maono ya kuboresha vitu viwe vizuri. Yani kama maono nilionayo hasa kila ninapokuwa mahali napenda papendeze, pakae vizuri. Na kama kuna jambo ningependa kutoa kama pendekezo au ushauri, najua serikali ina tayari mikakati yake na kila kitu, najua inaweza ikafanya hivyo vitu, ni kuboresha haka kamji ketu kapendeze, kwa sababu sasa hivi ameweka nguvu nzuri sana kwamba ni mji wa kitalii.
Naam. Naam. Kitalii, naam.
Na tumeweza kuona vitu vinapendeza. Mimi mwenyewe nimefurahi na nimepita kule Clock Tower, naona kuna simba kule, kuna simba wako pale, kuna wanyama wanyama wako pale.
Naam, naam, naam. Shui, naam.
Kwa hiyo hili jambo ni zuri. Kwenye roundabout naona kama kuna mabango yanaonyesha hifadhi zetu.
Naam, naam, naam.
Kwa kweli inaendana na ile hali ya mji na hii kanda kwamba ni ya kitalii.
Hadhi. Naam.
Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu navyo tuviangalie. Kwa mfano, najua kuna utaratibu, lakini najua yatashughulikiwa kwa sababu serikali siku zote ina mikakati ya namna hiyo.
Naam.
Lakini kwa mfano tukiangalia, nitakupa mfano mdogo tu.
Naam.
Inawezekana haya maeneo yana shughuli zingine, lakini kwa mfano kuna maeneo, kwa mfano ukitoka Technical College pale
Naam, naam.
unaenda kufika ile barabara ya Nairobi ile kubwa Moshi ya Namanga, kuna misitu mizuri sana.
Naam, naam. Naam.
Ukitoka pale pia ukianza kwenda Mianzini, kila kona hasa upande huu kuna misitu mizuri sana.
Naam.
Kule wenzetu Ulaya wanakuwa wanatengeneza pavement kule pembeni ya lami, watu wanatembea, afu kuna vimgahawa gahawa, watu wanakaa, wengine wana internet, wana surf nini, mambo yanapendeza sana.
Naam. Wanakaa, naam.
Kwa hiyo hizo sehemu mimi kila nikipita naona maono yangu ndo naona vitu kama hivyo.
Naam. Boreshe.
Nasema yani hii sehemu bwana.
Naam.
Alafu kingine ule mnara wa Mwenge. Ule mnara wa Mwenge ile ni icon kubwa sana kwa Arusha. Ule mnara ule kama inawezekana, Mungu akijalia, ule mnara inatakiwa watu wapewe kama Wachina wafanye kazi pale kidogo, wauweke uwake taa kama wa Ufaransa ule wake wote kabisa taa kuanzia chini na wenyewe una bling bling hivi usiku, watu kila wakienda wanapiga picha, yani inakuwa ni mahali pa kufurahia kabisa, patapendeza sana.
Yeah. Chini, naam. Kwa kufurahia, naam, naam. Naam.
Machache tu hayo ndio mawazo yangu.
Ya kuboresha, naam.
Najua serikali ina mipango mikubwa zaidi ya hiyo.
Naam.
Yes.
Nabii Mkuu, wakati tunakwenda kuhitimisha, natamani kidogo tuzungumze kuhusu mwaka unaokuja 2025.
Ndio.
Ni mwaka namna gani? Najua ulizungumza kwamba tamko rasmi utalitoa tarehe 31, lakini nahisi unaweza ukatupa kidogo hata muhtasari tu kwa watu ambao wanatutizama kwamba 2025 iona vipi?
Yes, kabisa. Mimi nadhani ningesema tu kwa sasa, labda kwa kifupi, yani siongee sana kwa sababu nitaanza kuondoa ule utamu ambao unakuja tarehe hizi hapa mwishoni nitakapoongea, kwa sababu nazo zimekaribia tayari.
Naam. Naam.
Ndio wiki tunazoziendea. Ila watu wajipange sasa, wajipange na wajipange kurejelea upya yale mambo ambayo wameyafanya, tathmini ya mambo ya mwaka huu, waanze kuona kwamba mwakani watakuwa na maisha bora zaidi.
Yeah.
Yeah. Hilo la kwanza. La pili, wasiwaze kwamba kutakuwa na matatizo sana. Sasa kukiwa na matatizo sana watakimbilia wapi? Wajaribu kuona wanaweza kuwin matatizo.
Naam.
Nadhani nikiongea hata sura ya namna hiyo kidogo inatosha.
Mtu anaweza kuelewa. Naam. Mtu anaweza kujiuliza pia, Nabii Mkuu, maisha yako binafsi nje ya kanisa yakoje?
Yes.
Ni mtu wa namna gani?
Mimi napenda kucheka sana.
Yeah. Naam.
Napenda watu wanaopenda kupiga story, wanipigie story za mjini, maana mimi sitembeagi mjini. Kwa hiyo hata kwa kumlipa mtu naweza kumlipa anipigie story nicheke kabisa mpaka nianguke chini, nigaragare kabisa, nifurahi.
Na.
Alafu baadaye kama kuna basketball, mpira tunachukua tunarusharusha kidogo hivi, tunafurahi, basi mwisho wa siku tunakunywa kahawa, mambo yameisha.
Maliza.
Ni mtu wa namna hiyo.
Naam.
Mimi ni mcheshi.
Kuna watu wanakuja kwako labda wakati mwingine kuomba ushauri, kutaka kujifunza kwako, hiyo fursa ipo?
Bahati mbaya muda wangu uko limited sana. Uko limited. Nafanya kazi za spiritual consultation kwa nchi mbalimbali, watu waliojipanga tayari, kwa sababu time is money. Naomba nirudie kuongea, time is money.
Is money. Naam.
Na hilo ndo jambo watu wengi tunakwama, kwa sababu watu wengi wanatumia muda vibaya, alafu mwisho wa siku wakishatumia muda vibaya wanaanza kulalamika, sasa mimi naona jioni imeisha, sijapata maokoto yoyote. Time is money.
Naam.
Nafikiri umenielewa.
Naam, naam.
Yes. Kwa hiyo kama consultation yoyote nikiifanya lazima mtu awe amejipanga.
Unajipanga, naam. Na bado unaandika vitabu pia?
Yes, naandika vitabu. Kwa mfano kitabu kimoja kinachotoka hivi karibuni kinaitwa Keeping Up with God's Kingdom Government Standards.
Naam.
Yeah, kuenenda na viwango vya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Yeah.
Kuimba?
Kuimba naimba, mimi ni mwimbaji mzuri sana sana kabisa, yani sana professional kabisa, naimba vizuri. Na nikiwa na bendi yangu ile Sky Jazz tunaimba vizuri, wananipigia naimba vizuri sana, yeah.
Naam. Lakini bado sio kwa viwango vile vya kutoa nyimbo, kusambaza album na kadhalika.
Hapana, mimi naimba for ile inaitwa nini, prestige, kwa ajili ya furaha tu ya viongozi wakubwa kama mimi mwenyewe, kwa furaha naimba naburudika mwenyewe basi, yeah.
Naam. Mtu mmoja nikamsikia anazungumza Nabii Mkuu akitaka kugombea ubunge Arusha hawezi kukosa. Ilishakuwa ndoto yako wakati fulani ama watu kukufuata kukuomba?
Hapana, mimi watu wengi wanaongea hivyo kusema kweli, lakini mimi sio ndoto yangu hiyo.
Yeah.
Sasa ndio pale ukiingia ndoto nyingine unaingia chaka.
Naam.
Unajikuta yani mafanikio yote yameporomoka.
Yeah.
Sasa unatafuta mchawi ni nani? Hamna mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Kwa sababu umeacha, nikaa na train, sawa na train iliyoacha reli.
Naam.
Sasa mimi mambo ya siasa, I was never born to be a politician. No. Sikuwahi sijazaliwa kuwa politician na I will never be one.
Naam.
Yes.
Najua ni baba unalea na kuna watu ambao unawatizama pia kwa hizo nyakati ndogo ambazo labda unashika simu yako ya mkononi unaangalia TV na kadhalika. Bila shaka kwa vijana ambao kidogo wamekuinspire kwa mwaka huu.
Vijana?
Ambao kwenye kazi zozote zile ambazo wanazifanya unafurahia ukuaji wao, ustawi wao na kadhalika. Ninaweza nikawajua wawili watatu ambao unafurahishwa na maendeleo yao ama ukuaji wao. Hata ndani ya kanisa pia basi kama wafuatilii nje.
Mimi siwezi kusema sana kwa sababu schedule yangu iko busy sana, lakini labda nimalizie kwa kusema nyie mlioko hapa mnanifurahisha, mko busy na kazi zenu.
Naam.
Kwa kitendo tu cha kuwa busy hicho kitu nadhani nataka ni wa-inspire vijana wengine wote, kila mtu awe busy, get busy.
Naam. Bize. Naam.
Hamna kitu kinakuja cheap.
Naam. Mimi nikushukuru sana Nabii Mkuu, ni wakati mzuri sana kuzungumza na wewe, na at least natamani sasa neno moja la mwisho kwa sisi wa Tanzania.
Yes.
Kipi ambacho tupaswa kufanya ama tuumalizaje mwaka kuelekea mwaka 2025, ama kama kuna ujumbe mwingine wote mzuri kwetu?
Kwanza mimi naanza nimpongeze kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia na serikali yake yote. Nataka nimpongeze kabisa. Nimeona juhudi zake nyingi katika mambo mbalimbali. Anatupa hatua kwa kweli, tunakwenda, tunaona tunakwenda tayari. Na ninamwombea heri, awezidi kufanikisha zaidi shughuli zetu zote kama wananchi, mambo yetu yazidi kuwa bora, tuzidi kufurahi katika nchi, kwa sababu nchi hii ni amani.
Naam. Naam.
Nchi ya amani, unajua ina maana ndio inatupa sisi uwezekano wa kufanya shughuli zetu.
Kabisa, naam.
Kwa hiyo hii amani iliyopo ni asset kubwa sana, na ninamshukuru sana kwa kuendelea kututunzia na yeye na viongozi wake wote kwa ujumla kabisa. Lakini pia nimpongeze mkuu wa mkoa wa Arusha na wakuu wake wa wilaya, wanafanya kazi nzuri, maana hii ndio wilaya nani, mkoa niliopo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unapenda cha kwako.
Kabisa, naam. Natamani kueleza mwanzoni ilikuwaje kutamani kwenda Dar es Salaam. Ujue kila mtu anaamini kwamba akienda Dar es Salaam anafanikiwa haraka, hata viongozi wa dini wenyewe.
Yes. Wanaamini.
Naam.
Mimi nilikulia Dar es Salaam katika utoto wangu wote.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja kuanza maisha yangu, ndio tunarudi kwenye ule msemo ulioniuliza, watumishi wengi wanasema Mungu kaniambia. Na mimi naomba niutumie sasa hivi.
Kanione.
Maana ni mambo ya imani.
Naam.
Na mimi Mungu akaniambia
Ubaki hapa Arusha.
nibakie hapa Arusha, kwamba nitafanikiwa hapa hapa, na nilikuwa na mipango ya kwenda nchi za nje, kuzamia kuishi Marekani na Canada, lakini Mungu akaniambia nitakufanikisha ukiwa hapa hapa Arusha, katika nchi hii hii utafanikiwa.
Arusha, naam. Naam. Hapa. Hapa hapa Arusha, naam. Naam.
Na nikashikilia hayo maneno na nimefanikiwa kweli, naendelea kufanikiwa. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio zilikuwa pongezi zangu kwa viongozi na pia niwape hongera wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu kwa kweli hatukimbii nchi, tuko humu humu.
Naam.
Kama ni shida ni zetu, kama ni raha ni za kwetu.
Naam. Ni za kwetu. Naam.
Sisi ndo watu humu humu, yani tutahakikisha kila kitu kimefanikiwa.
Naam.
Kila mtu aweke nguvu katika kufanya kazi.
Kazi, naam.
Basi.
Basi mimi nikushukuru sana na shukuru kwa muda wako, asante.
Shukrani sana. Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Naam.
ST Bongo, nyumbani kwanza.